Biashara Leo, benki ya National imetangaza upungufu wa faida zake za miezi 9 kwa asilimia 68. Kulingana na benki hiyo, hali hii ilitokana na viwango vya juu vya riba na gharama za kuendeleza shughuli za benki hiyo.
Benki ya National imenakili upungufu wa faida yake kwa asilimia 68 kabla ya mapato yake kutoza ushuru katika kipindi cha miezi 9 ya kwanza mwaka huu. Mapato ya benki hiyo yalipungua hadi shilingi milioni 577 kufuatia kupanda kwa viwango vya riba. Kulingana na taarifa iliyotolewa na benki hiyo mapema hii leo, gharama za usimamizi wa benki hiyo ziliongezeka kwa asilimia 25 hadi shilingi bilioni 5, hivyo kuandikisha mapato hayo ya chini. Kwingineko, benki ya Commercial Bank of Africa maarufu kama CBA imepunguza kiwango chake cha riba ya ulipaji mikopo kutoka asilimia 19 hadi 17. Upungufu huo utaanza kutekelezwa rasmi mwezi wa Januari mwaka ujao. Kupunguzwa kwa viwango vya riba vya taasisi za akiba ya kifedha kunajiri baada ya kamati ya masuala ya fedha yani MPC kupunguza kiwango cha riba cha benki kuu kutoka asilimia 13 hadi asilimia 11 mapema mwezi huu. Mapungufu hayo ni ya tatu kutangazwa na kamati hiyo tangu mwezi wa Julai mwaka huu.